E bwana, stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na Diamond Platnumz Chibu De Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Unajua watu bwana waga wanamfuatilia Diamond, au sio?
Ya, sana maisha yake kwa ujumla.
Ya, wanamfuatilia sana maisha yake kwa ujumla, wanaangalia leo Diamond amefanya nini, leo Diamond kafanya nini, au sio? Hasa kwenye mitandao ya kijamii. Na Diamond maisha yake yote kashaweka kwenye mitandao ya kijamii. So mashabiki wanapoona kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, sometimes waga wanalalamika na kusema kwamba why, nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Diamond, au sio? Asipoposti, asipofanya kitu fulani, lazima mashabiki wake wanalalamika. Sasa kwa sasa hivi stori kubwa ambayo inaendelea ni kwamba Diamond inavyoonekana ni kwamba anachezea kichapo kwa sababu zamani kulikuwa na hii issue ambayo ilikuwa ina trend sana mitandaoni. Diamond bwana alikuwa ni mtu wa show off sana, au sio?
Yeah.
Na ni vitu tu vya kijingajinga ambavyo unakuta anaviposti kwenye Insta story yake. Sometimes Insta story ni sehemu fulani hivi ya kuburudika.
Yeah, kabisa.
Si issue ya kuposti si sehemu ya kuposti issue za serious sana. Kwa hiyo watu waga wanaichukulia ni kama vile tu status za WhatsApp.
Za WhatsApp, yeah.
Kila mmoja anaweka chochote ambacho anakisikia, anajisikia, au sio?
Yeah.
Sasa Diamond kule kwenye Insta story yake kwenye Instagram yeye alikuwa anaweka wako pale nyumbani wamechill, akiwa yeye pamoja na timu yake yote wanacheza PS, au sio? Na Diamond alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawagaragaza sana wale wenzake.
Yeah, kina Mbosso akicheza nao PS akawa anashinda sana kila game.
Alikuwa anawashinda sana kila game, yani utasikia anapiga mayoa alafu anaiposti, au sio?
Yeah.
Anaonyesha jamii kwamba jinsi gani ambavyo wenzake walivyo vibonde kwake. Na unajua mtu ukiwa fahali au mtu ukiwa unashinda au ukiwa mtu una win kila game, lazima unakuwa unajihisi furaha, au sio?
Yeah, unajiona best kuliko wote yani.
Kwa wale wacheza PS nadhani mtakuwa mnanipata. Mtu yoyote ambaye anaonekana kumshinda mwenzake, basi kuna kuwaga na furaha fulani hivi ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa Diamond alikuwa kila siku anaposti akimpiga Mbosso anaposti, Lava Lava anaposti, Rayvanny Vanny Boy anaposti, japokuwa alikuwa si mpenzi sana.
Dulla Makabila.
Dulla Makabila ni moja kati ya watu ambao waga wanaenjoy sana pale kwa Diamond.
Yeah, wanashinda pale naona WCB.
Anashinda pale.
Kwa hiyo Dulla Makabila ni mtu ambaye pia huwa anacheza magame ya PS na Diamond Platnumz.
Naam, na huyu Dulla Makabila nahisi ni moja kati ya watu ambao wako katika kuangaliwa, au sio?
Messi ipo ya matazamio na kuwa WCB maana ni muda mrefu sana yupo sana kwenye zile ofisi zile, sijaelewa sasa.
Ya, hata ukiangalia kwenye show mbalimbali Dulla Makabila huwezi kumkosa pale. Na ukiangalia hata sasa hivi ameweza kutoa ngoma na Rayvanny Vanny Boy na wako katika harakati kutoa pia na Chibu.
Lazima ipo ya.
Kwa hiyo ni vitu vingi by the way. Sasa yani Diamond aga anawashinda sana hawa jamaa, lakini kwa sasa hivi ukipita kule kwenye ukurasa wake wa Instagram kitu kama hicho ukikuti tena.
Sasa hivi haposti kabisa.
Posti.
Sasa tuelewe hizo ni nini, maana watu walikuwa wanafuatia sana kwenye Insta story yake. Ulikuwa ukifungua lazima ukute akaweka posti viclip anaonyesha kwamba amewapiga magoli wenzake, unaona, alafu anasherehekea kwamba nyinyi ni vibonde wangu.
Amewapiga. Lakini kwa sasa hivi hamna hicho kitu.
Lakini kwa sasa siku tatu hivi karibuni hivi kama zimekata hivi, hatuelewi nini kimetokea.
Sasa moja kati ya peji kubwa ambayo inaendeshwa au ni ya shemeji yake Isihaka Mtoro. Huyu ni Isihaka Mtoro ni mume wa QueenDarleen ambaye walifunga kabisa ndoa. QueenDarleen dadake Diamond. Sasa leo nimeweza kupita bwana nikakuta siri ya urembo ni kwamba Isihaka Mtoro bwana anampiga magoli kinoma huyu Diamond.
Ya, kwa ndo maana
Yaani Isihaka Mtoro anamuoshea, au sio?
sisi Diamond Platnumz hatuoni tena anaposti tena kwamba amewashinda wale wenzake, kumbe amepatikana bingwa wake na yeye sasa.
Hamna kabisa hicho kitu.
Kwa sasa hivi kwenye Insta story tutaona tena Diamond hadi pale atakapomfunga tena Isiaka shemeji yake, ndo tutaanza kuona kwamba anaposti leo nimeshinda game ngapi hivi na hivi, umeona?
Kweli. Na huyu jamaa Isihaka alikuwaga haji haji sana pale kwa Diamond, na hisi baada ya yeye kuja anaonekana kuwa ni mtaalam zaidi ya hawa wengine, au sio?
Yeah,
Ndio maana hata Diamond Platnumz anajitahidi lakini wapi, anajitahidi lakini wapi. Sasa ameweza kuposti video ambayo inaonyesha wako nyumbani wanacheza hilo game, alafu na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba kichwa cha habari Lava Lava Simba aendelee kuwa kibonde kwa shemeji yake. Simba aendelee kwamba Simba aendelea kuwa kibonde kwa shemeji yake, maana yake Diamond aendelea kuwa kibonde kwa shemeji yake, au sio?
yeah.
Maana yake anasema, anamtaarifu Lava Lava, anasema kichwa cha habari Simba aendelea kuwa kibonde kwa shemeji yake. Anasema kwamba nisamehe sana shem lake Diamond Platnumz, hii yote namtaka shabiki yako Dulla Makabila aje kupiga vitu vyake vya kisingeli.
Anasema mke wangu Queendarleen, akamtagi pale. Sasa ni ujumbe ambao Isiaka ameweza kuandika. Hebu tutazame video alafu tuje tuangalie watu walisemaje sasa huku chini, kwa sababu huyu Diamond bwana, kumbe huu ndo ujanja ujanja wake, au sio?
Lakini mdogo wangu akifungwaga acheki.
Haujaelewa. Unajua hawa sasa hivi
Wanajifungia mdogo wangu. Alafu akija anakusetia vitu vingine tofauti. Jitahidi mdogo wangu, usikate tamaa. Hizo tatu muda mdogo sana bado. Bado muda.
Sasa hivi imekuwa ni mtu akifika huko tu anafunga. Anafunga tano na nini, si ndio formula yao. Kwa X.
Watakuwa wanakuloga hawa. Wanakuloga mdogo wangu. Yaani wanaloga hadi Na nini?
Ndio si. Hey.
Mimi nimekupa nyingine?
Mm.
Pumzika mdogo wangu wewe. Pumzika. Wachawi washaanza kukuloga, wanakuvamia vamia. Wanakuvamia kama nini bwana.
Ndio jamaa anaanza game mbaya sana. Eti mpaka kifungwa eti Pogba anakuwa.
Sasa kama ambavyo umetoka kuitazama video, naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Lavalava anasema kwamba kuweka vimoja fulani vya kucheka, alafu akasema kwamba hana cha kusema, Diamond anatia huruma tu. Queendarleen anasema kwamba mimi simo, ameyataka mwenyewe, au sio? Ya, naona ni kweli kumbe Diamond bwana anachemka. Mpaka Lavalava anasema kwamba hana cha kusema, anatia huruma tu.
Kwa jamaa alikuwa anaonea sana, alikuwa hajapata bingwa wake kwenye issue ya PS.
Alikuwa anaonea sana. Kweli.
Kwa hiyo amekuja mtaalamu wa PS, kwa hiyo Diamond ameishiwa raha kabisa kwa sasa hivi.
Ya, akakoswa la kwa sababu unapo
Ndio maana hadi Lavalava anamwambia anatia huruma tu yani. Kwa hiyo kila game inapoisha anapoanza game nyingine, Diamond anapigwa magoli ya kutosha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi haposti tena kwenye Insta stories kuona kwamba alikuwa anaposti kila mara kwa mara akiwafunga kina Mbosso.
Kweli.
Kwa sasa hamna.
Anasema kwamba kama umemwona jamaa anakula mchana na hajafunga na muda wa kufuturu bado, weka like twende sawa. Lakini ni Ken ndo alikuwa anaonekana anakula, au sio?
Ken ndio alikuwa anaonekana anakula kwa pembeni huku kina Diamond.
Yeye anaonekana sio Muislamu eh?
Ken sio Muislamu ya.
Okay. Mwingine akasema kwamba quarantine life sio, au sio? Naona akaweka yani quarantine life, au sio? Akasema kwamba kwa hiyo mmejikarantini kwa Mondi. Hebu tulieni kwenu jamani, msije mkampelekea simba wetu corona, au sio? Lakini hapa inavyoonekana ni kwamba hapo kwa Queendarleen eh? Sababu tunamsikia Queendarleen anasema kwamba Diamond anapokuja wanamrekebishia, sijui wanamwekea majitujitu mengine ambayo yeye anakuwa yafahamu, kwa hiyo anakuwa kibonde kwao.
Nafahamu. Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba hiyo meza ipo siku itaongea. Kuna mwingine akasema kwamba kisauti cha Yobo kweli da. Unajua Yobo ana kasauti fulani hivi kadogo.
Kama alikuwa anaongea pale, alikuwa anasikika. Unaweza
Yobo asivi kapigwa chini na Aunty Ezekiel ipo kwa Kusah bwana.
ya, muda mrefu hawapo.
Da.
Unajua mapenzi ya kibongo ni changamoto sana.
Mapenzi haya bwana.
Kwa hiyo ya kweli.
Anafungiwa Insta, anavunjikia Insta.
Kwa sababu ndo hapo alikuwa anasikika Ayubu anasema kisauti fulani hivi kama hujamuona ukajua labda kuna mwanamke anaongea pembeni. Sikutukani brother, lakini ndio hivyo, yani sauti yako ni ya chini sana.
Na huyu Aunty Ezekiel ndo basi tena kwa Moze, au sio?
Hawezi kurudia ila kwa sababu washapata mtoto na
Unajua walivunjika, uhusiano ulivunjika kwa mara ya kwanza, wakarudi tena.
wakarudiana. Kuna kipindi Aunty Ezekiel alikuwa anafungua siku ni nini ile?
Sasa hivi tena wamevunjika tena. Ilikuwa ni birthday, ilikuwa birthday ambapo Diamond na timu yake yote wakaenda pale, Diamond akahusika kuwaunganisha kwa mara nyingine.
Kwa ni birthday? Walienda pale. Ya kama vile alirudisha pendo lao likarudia, wakarudiana.
Na sasa hivi wamevunjika tena bwana.
Lakini mapenzi bana bongo ni kazi sana. Huwezi kusema wamevunjika afu tena kesho kaona wapo wote.
Kweli. Na Kusah ndo yupo naye, Kusah wa Ruby, Ruby kwa anaugulia kulaliko. Huyu shemeji yake Diamond ambaye ni mume wa Queendarleen kuishia pale.
Akaja akapost tena post nyingine akasema kwamba tatizo zipo nyingi, anasema tatizo zipo nyingi sana shemlake Diamond, nataka kununua wewe shabiki Dulla Makabila, maana siku hizi unaonekana kabisa kwamba maana siku hizi huonekani kabisa, akaweka vimoja fulani vya kucheka. Akasema kwamba sema Likadomomo Idi Santos anasema huyu ni Kimkando. Kuna taarifa njema inakuja, my wife Queendarleen akamtagi pale, alafu akasema kwamba don't give up, no respect no love, karantini life. Namuona hapa Dulla Makabila akaja aka comment akasema kwamba kijana wangu kapendeza mwenyewe, alijua sijui atashinda yeye, kanivua nguo kweli da. Namuona hapa Queendarleen alikuja kucomment na kusema kwamba umemkosea shemu wako. Mimi simo. Naona mwingine akaja akasema kwamba hajaruka leo. Kuna mwingine akasema kwamba nikirudi tu nakuja ni kushikisha adabu Isiaka Mtoro na Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba mtu na bwana shemeji yake. Na mwingine akasema kwamba leta kaifa bwana shemeji. Kuna mwingine akasema kwamba mkurugenzi sawa sawa, umempa shemeji tatu safi, kwamba mkurugenzi bwana Mbeni Isiaka Mtoro amempa shemeji yake tatu takatifu, au sio?
Kweli, na maana Diamond anachezea tu kichapo.
Bwana, ni story ambayo sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.